Habari ya wakati huu mtazamaji wa Jamvi Online TV, ni kukaribisha katika taarifa ya habari kutoka hapa JAMVITV, ambapo utapata kufahamu habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia habari za michezo kwa siku ya leo. Ninayekuletea taarifa hii naitwa Happy Balisidia na kwanza ni mtasari wake. Zoezi la huduma ya uchunguzi wa macho na upasuaji jijini Dodoma katika hospitali ya Benjamin Mkapa linaendelea vizuri. Bunge la Uganda limetangaza sheria kali ya wanyamapori ambayo imeamua kuwafunga kifungo cha maisha watu watakaokutwa na hatia ya ujangili. Na katika habari za michezo, katika usiku wa michuano ya klabu bingwa huko Ulaya hapo jana, Bayern Munich yaibana mbavu Liverpool katika uwanja wake wa Anfield. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Zoezi la huduma ya uchunguzi na upasuaji wa macho katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko jijini Dodoma inaendelea vizuri. Huyu hapa Zuleha Isa na taarifa hiyo.
Huduma hiyo inatarajia kupunguza tatizo la macho mkoani humo na maeneo mengine yaliyo jirani na mkoa huo, huku wenye bima za afya wakitakiwa kuchangia shilingi 2,000 tu kwa huduma hiyo. Kwa upande wake, daktari bingwa wa masuala ya macho na miwani Dr. Frank Sandi amesema kuwa kwa upande wa huduma hiyo unaweza kuokoa 850,000 mpaka milioni 1 kwa kiasi hicho cha pesa.
Kutokana na historia ya mkoa wa Dodoma, jinsi ambavyo kumekuwa na matatizo ya macho sana, na hata ilikuwa kipindi cha nyuma ukisikia mtu haoni, watu wengi walikuwa wanasema huyu atakuwa mgogo kwa sababu ya matatizo ya macho ambayo alikuwa nayo. Na ni kweli walikuwa na matatizo mengi sana, sana sana yale ya vikope, na hiyo yote ilichangiwa na kwa sababu ya ukosefu wa maji. Kwa watu wakawa haoshi nyuso zao vizuri, na hatimaye wanaweza kupata tatizo hilo la ambalo kwa kitaalamu tunaita trachoma, ila Kiswahili inaitwa vikope. Lakini licha ya vikope pia kuna tatizo lingine kubwa la mtoto wa jicho au cataract. Na hii sana sana inachangiwa zaidi kwa sababu ya jua. Dodoma kuna jua kali sana, na hii yote inaleta ile mionzi ya jua inapokupiga inakufanya unaweza kupata mtoto wa jicho mapema zaidi. Kwa Dodoma kwa kweli kwa tatizo la macho ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na sasa hospitali pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma zikatafuta mshirika, mtu wa kusaidiana naye ambao wanaweza kushirikiana naye katika kuleta huduma za macho, na katika hiyo partnership akaleta kwamba waweze kufanya wao wanatoa huduma, na mara nyingi kila mwaka huwa tunafanya hili zoezi, na inakuwa kati ya miezi wa pili mpaka wa tatu hapo katikati.
Upasuaji huo ulianza tarehe 19 mwezi wa pili na unatarajiwa kukamilika tarehe 22 mwezi wa pili, huku kukiwa na matumaini makubwa ya kuokoa Watanzania wengi wa maeneo ya Dodoma na vitongoji vyake. Zuleha Isa, JAMVITV.
Asante sana Zuleha Isa kutoka huko Dodoma. Lakini moja kwa moja hapa jijini Dar es Salaam, mbunge wa Segerea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bonnah Kamoli amefanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo lake. Kasid Fuges na taarifa hiyo.
Ziara hiyo iliyowashirikisha wajumbe halmashauri jimbo la Segerea walikagua miradi ya maendeleo hususan barabara, uboreshaji wa makazi Kiwalani na ujenzi wa soko la Migombani kata ya Kiwalani. Akizungumza na waandishi wa habari, Bonnah amesema ziara hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ziara ya kuangalia miradi ya maendeleo ambayo tulikuwa tumeiahidi kutokana na ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyoona, tumeanzia kata ya Kiwalani, lakini pia tumepita na kata ya Minazi Mirefu na sasa tuko Kipawa. Kiwalani, kwa kuwa mmejionea wenyewe kwamba kuna mradi ambao unaendelea, ni program ya kuboresha makazi holela, lakini pia na kuboresha miundombinu kama tulivyoona miundombinu ya barabara, lakini pia miundombinu ya elimu. Mradi wa Kiwalani tumesikia wote kwamba umegharimu bilioni 2.8 na mpaka sasa hivi uko 6% kuisha.
Kwa upande wa mhandisi wa mradi kutoka manispaa Ilala, John Magori, amesema
unahusisha kata ya Kiwalani pamoja na kata ya Ukonga, ikiwa ni pamoja na kata ya Gongo la Mboto. Kwa upande wa Kiwalani tunajenga barabara kilomita 12.29, masoko matatu ya kisasa, lakini pia tunajenga community parks, maeneo ya kwa ajili ya wananchi kupumzika, lakini pia kuna ujenzi wa vyoo vya umma.
Na miundombinu mingine kama ya maji safi. Kwa sasa hivi mradi uko kwenye 60% ya utekelezaji, na hapa mnapopaona sasa hivi ni ujenzi wa soko katika yale masoko matatu ambayo yanajengwa.
Kiripoti kutoka katika jimbo la Segerea, mimi ni Cassidy Fulgence, JAMVITV.
Na kule jijini Mwanza, aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa huo Jonathan Shana leo amekabidhi rasmi mkoa huo kwa kamanda mpya Jumanne Muliro. Hii hapa taarifa.
Ni kusimamia kwa karibu sana mfumo wa kuzuia uhalifu, mfumo wa jinsi ya kushughulika na watu wanaojihusisha na vitendo vya mauaji. Sitaruhusu mhalifu yoyote ambaye ni sugu wakati wa utekelezaji wa majukumu ya afisa wa polisi, na huyo mhalifu akajaribu kumshambulia askari na akafikiri atabaki salama.
Ni viombe vyama vya siasa badala ya kuwa machampion wa kuleta vurugu, wawe machampion wa kuleta amani kama ambavyo wamekuwa wakifanya hapa Mwanza. Na niseme ipo haja ya kualika mikoa mingine pamoja na vyama vyao waje wajifunze Mwanza jinsi vyama vyote vinavyoshirikiana. Mpeni ushirikiano wa hali na mali kama mlivyonipatia mimi, ili mkoa wetu wa Mwanza uendelee kuwa kisiwa cha amani, kisiwa cha utulivu na kisiwa cha upendo. Kwa uzoefu wake, kwa uadilifu wake na kwa uaminifu wake, naamini jiji la Mwanza nyinyi mnaloita Rock City na mimi naita the beautiful city of Mwanza litakuwa shwari.
Na kule makao makuu ya Tanzania ni kuwa jiji la Dodoma kupitia mkurugenzi wake limejidhatiti kuboresha miundombinu ya kielimu ikiwemo kujenga madarasa lakini kukarabati vyumba ambavyo vimechakaa. Moja kwa moja huyu hapa Zureha Isa na taarifa hiyo.
Hayo amezungumza na waandishi wa habari katika ziara yake ya kutembelea ujenzi katika shule mbalimbali za mkoa huo akianzia shule ya sekondari Dodoma.
Nataka tumepita kuona miundombinu ya elimu. Mnafahamu kazi ya halmashauri yoyote ya jiji na halmashauri zingine za wilaya, manispaa na miji ni kutoa huduma kwa wananchi. Sisi jiji la Dodoma kwenye sekta ya elimu kimsingi tumejitahidi sana kuhakikisha tunaongeza jitihada hasa kupitia mapato ya ndani kuboresha miundombinu yote ya sekta ya elimu. Mtafahamu wote tulikuwa tuna changamoto ya uhaba madarasa. Ufaulu wa wanafunzi umekuwa mkubwa sana, na hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kwa ajenda yake ya elimu bure. Kwa hiyo mwamko wa wananchi kupeleka watoto shuleni umekuwa mkubwa na wanaofaulu ni mkubwa. Hivyo basi kwa mwaka huu kwa kweli imetokea changamoto ya ufaulu mkubwa wa wanafunzi ambao kimsingi kwetu sisi ni fursa. Tulichokifanya jiji la Dodoma ili kukabiliana na hali hiyo, tumeanza ujenzi wa madarasa.
Akieleza mpango wa bajeti ya jiji hilo kwa mwaka huu, hapa anabainisha mgao wa shule za msingi na serikali kwa kuelekea bajeti ya makusanyo ya ndani kupitia kodi za wananchi.
Wafanyakazi wa kiwanda kinachozalisha mbolea cha Minjingu walalamikia uingizwaji wa mbolea kutoka nje ya nchi. Huyu hapa Mesful Munuo kwa taarifa kamili.
Akiongea na vyombo vya habari, msimamizi wa kiwanda hicho ndugu Ipiana Mwambete ameeleza kuwa ushindani wa mbolea zinazoingia kutoka nje ya nchi zinawakwamisha wao kuwa na soko la uhakika la mbolea wanazozalisha na kuiomba serikali izuie uingizwaji wa mbolea hizo.
Minjingu tumejipanga, ndio kama umepita hapo unaona kwamba viwanda vinafanya kazi ili tuweze kuwapatia wananchi malighafi hii muhimu katika kuzalisha vyakula vya mazao ya vyakula na ya biashara. Minjingu tuna uwezo wa kuzalisha tani 150,000 kwa mwaka, na mahitaji ya nchi ya Tanzania kwa mbolea aina zote ni kati ya 350,000 mpaka 400,000. Minjingu sisi lengo letu tukamilishe hii pati yetu, lakini vile vile tuna aim kwamba tuweze kuzalisha tani zote hizi 400,000 ili malighafi yote iweze kutumika kutoka hapa nchini kwetu na i create employment kwa vijana wetu. Lakini vile vile tutumie rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametuzawadia kwa hapa Minjingu. Kama mahitaji ya mbolea nchi hii ni tani 400,000 kwa mwaka, Basi wachukue mbolea yote ya Minjingu 150,000 ichukuliwe, alafu hiyo tofauti ya 2.5 ndio iagizwe nje. Wakati sisi Minjingu tunajipanga kuhakikisha kwamba tunatumia mbolea, tunaweza kukidhi mahitaji ya mbolea yote katika nchi hii. Ghafi ya msingi ambayo ni phosphate ipo hapa. Kwa hiyo nikihakikishiwa kwamba ninachozalisha kitatoka within a year tu, miaka mitatu nitakuwa tayari nimekamilisha nana. Lakini kwa mfano mbolea yetu inatumika sana kwa nchi jirani, Nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, Rwanda, Burundi. Unaona?
Tamati ya habari za kitaifa, na kwa sasa tunaungana na Oscar Kasubi kwa ajili ya kufahamu habari za kimataifa. Karibu Oscar.
Asante Happy Balisidia. Bunge la Uganda limetangaza sheria kali ya wanyamapori ambayo imeamua kuwafunga kifungo cha maisha watu watakaokutwa na hatia ya ujangili. Kwa mujibu wa sheria hiyo mpya, mtu yeyote atakayewinda, kushambulia, kumiliki, kuuza, kununua au kusafirisha wanyamapori wanaohifadhiwa atahukumiwa kifungo cha maisha. Msemaji wa mamlaka ya wanyamapori nchini Uganda, Bwana Bashir Hangi, amesema anaamini kuwa sheria hiyo itaonyesha ufanisi katika kuzuia ujangili. Na Shamima Begum aliyejiunga na kundi la wapiganaji wa Islamic State nchini Syria akiwa na miaka 15 atapoteza uraia wake nchini Uingereza. Duru kutoka serikali zinasema kuwa inawezekana kumvua uraia msichana huyo mwenye umri wa miaka 19, raia wa Uingereza, kwa sababu ana nafasi ya kupata uraia wa nchi nyingine. Wakili wa familia yake Tasnime Akunje amesema wamesikitishwa kwa uamuzi huo na wanatathmini njia zote za kisheria kukabiliana na hatua hiyo. Kwa mujibu wa sheria nchini Uingereza, mtu anaweza kupokonywa uraia iwapo waziri wa mambo ya ndani ametosheka kwamba ni kwa maslahi ya wema kwa umma na kwamba labda hatua hiyo hawatokosa uraia katika nchi nyingine. Kundi la Islamic State limepoteza sehemu kubwa ya maeneo ambayo iliyadhibiti, lakini kati ya wapiganaji 1000 hadi 1500 inaaminika wamesalia katika eneo la kilomita 50 za mraba karibu na mpaka wa Syria na Iraq. Oscar Kasubi, JAMVITV.
Asante Oscar Kasubi kwa habari za kimataifa. Na kwa sasa moja kwa moja tufahamu kutoka kwenye habari za michezo na Zureha Isa. Karibu.
Asante sana Heri Balisidia kwa habari hizo za kitaifa lakini pia za kimataifa. Na kwa sasa ni wasaa wa habari za michezo na utakuwa na mimi Zureha Isa. Lakini kwa kuanza tu hapa katika habari za kitaifa kimichezo ni kwamba timu ya Yanga iliyoshikilia nafasi ya kwanza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo imechomoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mbao FC, mchezo ambao ulifanyika katika dimba la CCM Kirumba Mwanza huko. Lakini matokeo haya ya timu ya Yanga imeendelea kujikita kileleni kwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kujikusanyia pointi 61. Lakini pia mchezo mwingine uliochezwa leo ni Mbeya City na Tanzania Prison, ambazo mpaka dakika 90 zinakamilika mchezo huu Tanzania Prison ilishinda goli 1-0. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Ndanda FC pamoja na Singida United, na Ndanda FC iliibuka na ushindi wa goli 2-0. Na katika habari za kimataifa tuungane naye Kasid Fulgence, yeye ana undani wa taarifa hizi.
Timu ya Liverpool ikicheza katika uwanja wake wa Anfield imejikuta ikiambulia pointi moja dhidi ya Bayern Munich ya Ujerumani baada ya hapo jana kulazimishwa sare tasa katika mchezo wa robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Ulaya. Sadio Mane ambaye siku ya jana alikosa magoli mengi ya wazi kwa kupiga mipira mingi iliyokwenda nje ya lango, pamoja na Joel Matip ambaye alishindwa kufunga bao la wazi baada ya kupokea pasi maridadi kutoka kwa Robert Firmino, watajilaumu kwa kutoibuka na ushindi katika mchezo huo. Sifa za kipekee ziende kwa safu ya ulinzi ya Bayern ambayo ilicheza kwa nidhamu kubwa katika mchezo huo na kufanikiwa kuto kuruhusu goli. Mchezo wa marudiano utachezwa mnamo tarehe 13 ya mwezi Machi ambapo timu ya Bayern itaikaribisha Liverpool katika uwanja wake wa Allianz Arena. Kukuletea michezo ya kimataifa ulikuwa na mimi Kasid Fulgence wa JAMVITV.
Asante sana Kasid Fulgence kwa habari hizo za kimichezo za kimataifa. Lakini huo ndio mwisho wa habari kutoka hapa JAMVITV, na nikurudishe kwake kwa Happy Balisidia kwa ajili ya kukuaga. Asante.
Asante Zureha Isa kwa habari za michezo. Ni kushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka JAMVITV, lakini nishukuru wote ambao wamewezesha wewe kufahamu taarifa ya habari kutoka JAMVITV. Nikukumbushe kuendelea kulike, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Times Observer. Naitwa Happy Balisidia, mpaka wakati mwingine.